Korea Kusini kunawaka moto ndiyo kauli unayoweza kuitumia kuelezea kitendo cha hali ya usalama inayoendelea nchini humo baada ya wabunge wa upinzani kuleta pendekezo ama motion ya kumwondoa Rais Yoon Suk-yeol madarakani. Chama hicho cha Democratic Party kimetangaza uamuzi huo leo Jumatano Disemba 4, 2024, na taarifa zinadai tayari vyama vingine sita vimekiunga mkono, japo chama anachotokea rais huyo cha The People Power Party hakijaungana na pendekezo hilo. Bunge la taifa hilo linaweza kumng'oa madarakani rais wa nchi hiyo iwapo zaidi ya robo tatu ya wawakilishi katika bunge hilo watapiga kura ya kutaka rais huyo aondoke madarakani. Bunge hilo lina wabunge zaidi ya 300 na hivyo ili hoja ya kuondolewa madarakani kwa rais huyo ifanikiwe, wazo hilo linapaswa kuungwa mkono na baadhi ya wanachama na wabunge wanaotokea katika chama tawala. Iwapo watengeneza sheria hao wakipiga kura ya kumwondoa madarakani rais wa Korea Kusini, ataondolewa mara moja kutekeleza majukumu yake katika ofisi ya rais na itatakiwa kupitishwa na mahakama ya kikatiba nchini humo. Uamuzi wa kumng'oa rais huyo madarakani umekuja saa chache baada ya yeye kutamka wazi kuwa atatengua amri yake aliyoitoa ya kuiweka sheria ya kijeshi katika matumizi maarufu kama martial law. Martial law inapokuwa kazini, jeshi ndiyo linashika hatamu ya usimamizi wa shughuli zote za nchi na hutumika pindi ambapo kuna dalili ama viashiria vya mapinduzi, maandamano yanayoweza kuvunja amani ama tishio la kuwepo uvamizi katika nchi. Katika hotuba ya moja kwa moja iliyotangazwa awali, Yoon alisema kutangazwa kwa sheria za kijeshi kulitokana na lengo la kulinda uhuru wa Korea Kusini kutokana na vitisho vya vikosi vya kikomunisti vya Korea Kaskazini na kuondoa kipengele vya kupinga serikali. Shirika la habari la Yonhap limeripoti kwamba jeshi lilisema shughuli za bunge na vyama vya siasa zitapigwa marufuku, huku vyombo vya habari na wachapishaji kuwekwa chini ya udhibiti wa kamandi ya sheria za kijeshi. Tangu kuingia madarakani mwaka 2022, Yoon amekuwa akipata changamoto kusukuma ajenda zake mbele ya bunge lililodhibitiwa na idadi kubwa ya wabunge wa upinzani. Sasa Mwananchi Digital tumejaribu kufuatilia kwa undani kubaini hasa ni kwa nini pendekezo hilo la rais huyo wa Korea Kusini limegonga mwamba na kubaini kuwa azimio hilo iwapo litatekelezwa, huenda basi likasababisha madhara ya sheria hiyo kutekelezwa nchini humo kwa wananchi. Na miongoni mwa athari za utekelezaji wa sheria hiyo ni kwamba itakapoanza tu kutekelezwa, shughuli zote za kisiasa ikiwemo maandamano, vikao vya mabaraza ya mitaa, mabaraza ya nchi, maandamano yatapigwa marufuku na hayatoruhusiwa kufanyika. Kitendo kingine ambacho kinaonekana kuwa cha athari ni pale ambapo kitendo chochote ambacho kitakinzana na serikali ya kiliberali ikiwemo usambazaji wa taarifa za uongo ama propaganda utafanyika, basi itachukuliwa hatua kali. Athari nyingine ni vyombo vyote vya habari na shughuli za uhuru wa kujieleza zitaratibiwa chini ya usimamizi wa jeshi la nchi hiyo na chini ya sheria hiyo ya martial law. Lakini pia migomo, kusuasua kwa kazi ama mikusanyiko isiyo na sababu ni marufuku kufanyika nchini humo. Mbali na hiyo, athari nyingine ni kwamba madaktari bingwa wote ambao watakuwa mitaani ama hawapo ofisini kwa wakati huo tangu kurejea kwa au kutekelezwa kwa sheria hiyo, basi watatakiwa kurejea maeneo yao ya kazi ndani ya saa 48 tangu sheria hiyo ianze kutekelezwa, na watakaokiuka basi watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria hiyo. Athari nyingine inayoweza kujitokeza kutokana na utekelezaji wa sheria hiyo ni pamoja na hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya watu wote wanaojaribu kuipindua serikali iliyoko madarakani. Na katika tangazo lake kwa umma, Rais Yoon alisema amelazimika kuchukua uamuzi huo baada ya kubaini kuwepo tishio la nchi hiyo kuvamiwa sambamba na kuwepo mapandikizi kutoka Korea Kaskazini. Namnukuu, "Kuanzia leo ninatangaza martial law itatumika kuilinda Korea Kusini kutoka kwenye vitisho vya uvamizi wa jumuiya ya kikomunisti ya Korea Kaskazini, kuwashughulikia mapandikizi wa Korea Kaskazini katika taifa letu wanaoondoa furaha na uhuru wa wananchi wetu," alisema Rais Yoon kabla ya mambo kumwendea mlama na nchi yake kuingia katika mzozo huo. Uamuzi huo wa Yoon unakuja saa chache tangu ipite miaka miwili ya kusotea kusukumwa kwa ajenda zake katika bunge hilo ambalo kwa kiasi kikubwa linaundwa na wabunge wa vyama vya upinzani. Ni kuombe uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tutazidi kukusogezea kila update ya inachoendelea katika nchi hiyo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.